Asanteni sana Wakenya. Siku ya leo hapa tuko Limuru Law Courts. We came here to represent Stano. Stanley was arrested by rogue DCI officers. Actually, that was an abduction. Abducted along Nakuru Naivasha Highway. And today we've come for a hearing of his matter that was supposed to start just now. But to our surprise, our meals have escaped the court. The DCI officers who arrested him have refused to come to court. We were ready to dine. We were ready to feast on them. And we wanted to teach them what law talks about. We are ready as we speak. We've been waiting here from morning. The witnesses have run away. These DCI officers, if you know that you are doing the right thing, why don't you just come here today? We want to finish with you once and for all. And I can assure you that it is going to be an embarrassment. You are going to be humiliated. You are our meals. We want to feast on you. Get out of the DCI headquarters. Come here today. We want to destroy you in court. We want to deal with you circumphoniously. We are here with Advocate Nurdin. We are here with Advocate Oruko, Advocate Pius, Advocate Abna. Tuko hapa na Honorary Advocate Sheikh mwenyewe Taliban. Pia tuko na yeye hapa. We are ready to deal with you. Hata kama usikii lugha hii yenye tutaongea, Taliban ata interpret. Kazi kila kitu iko sawa. We want these DCI officers here. We know you are the team that has been abducting Kenyans. We want to see you. We want to tell Kenyans who you are. Tunataka kuwa handle vizuri sana. Hii maneno kuplantia Stano tear gas canister na unamplantia bullets, unamplantia bangi. Tunataka ukuje hapa uprove hizo cases. Tuna meet na nyinyi soon. Stano, sema kitu.
Maybe vile ningesema nimeshukuru kwa vile tumeweza kufikishwa na Mungu tukakuja tukiwa tayari kwa hii kesi ambayo ni ya abduction, ambayo utekaji nyara, lakini wao wamekosa kufika. Mimi vile naweza sema ni kwamba hawa ni watu ambao wamefanyia Wakenya wengi hii mambo vibaya sana. Wengine wanaua, wengine wanawekelea mambo. Zile vitu ambazo wanafanya nchi hii wanaifanya ni kama sio watu wa hii Kenya. Mi naweza kuambia hata kama wanatumiwa vile wanatumiwa, wajue kuna kesho na wajue whoever anawatumia kesho hata kuwa na maneno bado ni one term. Hata watufanye nini, watufanye nini, hapo hatuondoki. Juu lazima tuondoe the wrong government that we have. Na tunataka kuambia Wakenya wote wasiogope, lazima tukubali kutetea nchi yetu. Mimi nilikuwa tayari kwa maana najua ya mambo yote yale wamefanya ni ya ukora na ni ya uongo, lakini ndio wasifanyie watu wengine hivyo. Ndio nataka kushukuru mawakili wangu wakiongozwa na Governor Mheshimiwa Babu Owino ya kwamba wasiogope kujitokeza kusema mambo yale wanaona yanaenda vibaya. Kama hii waliniwekelea, wamewekelea wengine. So yangu ni kuwaambia tu wajitokeze hiyo siku, wakuje kotini, tupatane na wao, watoe ushahidi wao, tutoe wetu, na tunajua kuna Mungu mbinguni ambaye atatuondoa kwa hii mambo yote. Asanti sana.
Kujeni kotini haraka, we want to deal with you in court. Kuja kotini, we want to deal with you in court.
Babu kiboko yao,
Witnesses hawafai wakimbie. Tunataka kuwa handle hapa kotini. Hey, kazi yenyu ni rahisi sana bwana. Kazi yenyu ni rahisi.
Babu kiboko yao,
Nyinyi kazi yenyu inaisha kwa arrest. Hapa kotini na wenyewe. We will handle you.
Babu ndio kiboko yao, mtetezi wa wanyonge, na nasema governor ni Babu, na kama sio Babu ni Babu Owino.
Kazi.